Lakini pia itategemea na ubora wa wapinzani wao. Je, msimu ujao Simba atakuwa katika hali gani? Umeelewa?
Yeah, na mimi ndio naamini.
Hiyo pia inaweza kadetermine. Yaani kwa mfano kama sasa hivi Liverpool anachukua ubingwa kirahisi kwa sababu wapinzani wale ambao anashindana nao ni wabovu.
Man City mbovu, Man City mbovu, Arsenal wenyewe hivyo haeleweki, umeona.
Umeelewa? Yeah.
Lakini mimi naamini kwa Yanga kama Simba anataka kuwa bingwa kiurahisi, ajiandae kwa msimu ujao.
Na sio msimu of course kwa si.
Msimu ujao atakuwa bingwa kwa urahisi sana kama Simba kweli atajiandaa vizuri, kwa sababu mimi naamini miongoni mwa timu ambazo zitafumuliwa sana ni Yanga next season, kwa sababu kwa rumors nilizonazo kwa tetesi, yani kwa sababu Diarra probably ana zaidi ya asilimia 70 ya kuondoka Yanga.
Yeah.
Mm.
But that's why Yanga wamesajili golikipa yule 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 ambaye amempeleka kwa mkopo Singida Black Star, umeona. Kuna nafasi kubwa. Diarra aliwaambia tu Yanga na saini contract, lakini ikitokea chance ya kusepa niondoke.
Ndio.
Kwa hiyo kuna zaidi ya asilimia 70 to 80 Diarra anaondoka. Umeona? Na ukiangalia the same to yao, probably kuna nafasi kubwa yao akaondoka. Kwa nini? Anaonekana tayari ni injury prone.
Majeraha.
Hata anacheza vizuri ndio, lakini injury prone kwa sababu this season yao kama amecheza mechi nyingi zaidi basi labda tano labda.
Hata pia Max naona.
Umeona? Sasa Max Nzengeli na Pacome hawajasaini mkataba mpya. Lakini Yanga wanakomaa hawabaki. Na kwa nini Yanga wanakomaa Pacome na Max Nzengeli abaki?
Mm.
Kuna uwezekano zaidi ya asilimia 80 pia Clement Mzize anaondoka na Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki watu wanasema zaidi ya asilimia 90 kwa sababu Aziz Ki ameambia Yanga anataka kucheza FIFA Club World Cup. Na Wydad tayari wameshaweka hela tayari. Mokoena anamtaka Aziz Ki leo kesho. Na Wydad wameshakubaliana na Mokoena, mchezaji yote atakayemtaka sisi we can give you money, mlete. Na wachezaji wa Kitanzania wanauzwa hela ndogo sana, yani umeona. Hela ambayo haiwezi kuwasumbua. Ile nakumbuka leo nikwambia kama sio Don Sofia. Mayele ameuza dola 733,000. Dola 700,000 kwa timu kama Pyramids na quality kama Mayele ni hela ndogo sana, umeuza mchezaji ni hela ndogo sana. Kwa sababu Pyramid ana kiungo amemnunua kutoka Zamalek dola milioni 2.7. Umeona? Maana kuna Mayele wanne ndani yake kwa huyo mchezaji mmoja tu.